Hizi ni taarifa ambazo zinamuhusu mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Paula ni mtoto wa Kajala Masanja. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yana trend town. Mtoto wa Paula pamoja na Marioo, ambao wawili hawa ni wazazi ambao walipata mtoto ambao wakiwa katika hali ya ustaa, kitu ambacho kilifanya na mtoto huyo kuwa star. Mtoto huyu wa Paula, kabla sijaenda mbele zaidi nikukumbushe kivipi Paula na Marioo walikutana. Marioo ni mtu ambaye alikuwa haweki sana wazi mahusiano yake, yani mara nyingi alikuwa ni mtu wa kuficha sana mahusiano, lakini Paula ni mwanadada tuseme, au mwanamama, kwa kuwa tayari ameshapata mtoto ambaye alikuwa kwa muda mwingi walikuwa wanaona kama ni hawezi kuolewa kutokana na tabia na mienendo yake yeye pamoja na mama yake mzazi, kitu ambacho kiliwafanya pengine wengine walisema huwa wanashare mabwana, kitu ambacho kilimchafua sana katika imeji yake na kumfanya aonekane ni binti wa hovyo, kitu ambacho kilimchafulia sana. Na ilifikia kipindi aliyekuwa mume wa mama yake, yani hapa namzungumzia Harmonize, aliwahi kusema kwamba anamtaka Paula, kitu ambacho kilivujishwa, picha zilivujishwa mitandaoni huku zikionekana Paula pamoja na Harmonize wanafanya video call za utupu, yani wanafanya zile video call ambazo huwa wanafanya watu wapenzi. Sasa kama hujawahi kuiona hiyo video Paula na Harmonize wakifanya video call ambayo Harmonize alikuwa anamwambia zima taa, zima taa, hebu komenti hapo, sema mimi bado sijawahi kuiona, na mimi nitakuletea hapa hapa kupitia hii channel kubwa zaidi. Uwe umesubscribe utaiona hiyo video. Sasa haya nilikuwa ninazungumzia kwa upande wa Paula, kitu ambacho hata baba yake P-Funk Majani, itakumbuka kwa baba wa Paula ni anafahamika kwa jina la P-Funk Majani, yani ni mtayarishaji wa nyimbo mkongwe sana hapa Tanzania, ambaye pia anafanya mambo makubwa sana, amefanya mambo makubwa sana P-Funk Majani katika muziki wa bongo, ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana. Sasa huyu Paula ni mwanae, na kitu ambacho pengine alikuwa havutiwi nacho ni kutokana na mwenendo uliokuwa wa yeye mama yake pamoja na yeye mama yake pamoja na Paula, lakini swala la yeye kuolewa na Marioo lilimfurahisha, ndio maana hata kwenye shughuli alikuwepo. Na Paula pia, usitokijua kwamba Paula aliwahi kuwa na mahusiano na Rayvanny. Yes, Paula aliwahi kuwa na mahusiano na Rayvanny ambayo hakudumu kwa muda mrefu. Paula akaamua ku move on na kuondoka. Sasa hapa haikufahamika vizuri kwa sababu Rayvanny alikuwa na date pia na Fahyvanny ambaye ni mama mzazi wake, lakini sasa akamjibu na yeye kwa kuolewa na Marioo, kitu ambacho ndoa hii iliamsha hisia za wengi na kuona kwamba pengine itakuwa itafika mbali. Sasa hizi ni update, nilikuwa nakupa tu utangulizi wa kile ambacho ninaenda kukuzungumzia, lakini update hii inahusu taarifa za mtoto wa Marioo na pamoja na Paula. Bwana, mtoto huyu ametolewa, yani ameonyeshwa kwamba tayari amefikisha miezi 6. Sasa kama amefikisha miezi 6, hebu mtakie neno moja lolote la kumtakia maisha mema, ila asilisi tabia za mama wala bibi yake, kwa kuwa bibi yake na mama yake wote ni watu ambao hawapaswi kuigwa katika jamii. Ni vioo vya jamii, lakini havionyeshi uso na taswira ya jamii ya Waafrika. Sasa kufikia hapo sina la ziada, lakini kubwa zaidi ukomenti chochote, na wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba pia usubscribe. Chao.